E bwana, kindumbwendumbwe alichokifanya Harmonize jana siku ya wananchi Yanga Day ilikuwa ni hatari. Unajua alifanya nini Harmonize? Basi baki ndani ya Masesyo Online TV nikwambie update ambayo inatikisa mitandaoni kwa sasa na inaumiza vichwa mitandaoni. Usisahau kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia nakutana notification baada ya kengele kuja. Yeah. Na all the way from Tanzania 255 tunakuletea update kali, unazidi kuwa mkali na mtaa unaendelea kukujua kwa update kali unazozipata ndani ya Masesyo. Tunajua jana ilikuwa ni siku kubwa, au Jumapili ya tarehe 30 ilikuwa ni siku kubwa sana kwa msanii Harmonize na kwa wasanii kama Shilole, Baba Levo, Chege Chigunda, Madee, Billnass, wote ilikuwa ni siku kubwa kwa sababu walipata nafasi ya kuperform kwa mashabiki wao wa Yanga, na tunajua Billnass ni shabiki kindakindaki wa timu ya Yanga, bila kumsahau Madee Chonge Shineida ni shabiki kindakindaki sana wa Yanga. Pia tunajua Madee ni mmoja ya wasanii ambao wanashabikia timu ambazo zinawaumiza sana. Madee ni mmoja ya watu ambao wanashabikia Arsenal nchini England, lakini Arsenal juzi kati imetoka kumpiga Liverpool kwa goli 5-4. Kwa hiyo imefanya Madee awe na furaha siku mbili mfululizo baada ya timu yake ya Arsenal kuchukua ngao ya jamii. Kwa hiyo imekuwa shangwe sana kwa msanii Madee Chonge aka Shineida, mmiliki wa Tip Top Connection. Tunajua kwamba Harmonize hiyo siku yeye ndo alikuwa mtu main character, yani ndo mtu ambaye alikuwa anaangaliwa tarehe 30 na macho yote alikuwa kwake, na watu wengi walikuwa wanasubiri surprise ya Harmonize ambayo alisema ataonyesha. Tunajua yeye baada ya Diamond Platnumz kutua kwenye show ya Simba Day na helicopter, yeye Harmonize akaonyesha dharau akatua na helicopter kwenye sound check. Alichokifanya Harmonize kwenye show ambayo amefanya Yanga Day tarehe 30, yeye alishuka kijeshi zaidi. Yani walifunga, tunajua wanafunga kamba upande huu na huu hapa, yaani anatakiwa ashtue katikati, kwa akawa anatembea kijeshi. Baada ya mwisho anapokaribia kushuka tulimuona alichoka sana, kwa sababu usicheze na wanajeshi, wanajeshi wanafanya kazi ngumu. Alifika pale tuliona bahati mbaya ni kamba ilifyatuka, ila hakuanguka sana wala hakuumia, ni ajali kazini. Hata Diamond Platnumz ameliongelea hilo swala, amesema kwamba ni ajali kazini, mwacheni Harmonize apige kazi. So kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia nakutana notification baada ya kengele kuja. Isha Boy hapa Masesyo Online TV na kuletea update kali daily, na sina la ziada zaidi kuambia, baki hapa uendelee kupata update kali. Me I'm out.
Yes.